Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la tano na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni Pasaka. Ikiwa ni katika somo la tano, wiki ni ya Julai 26 hadi Agosti 1, na kama ilivyo ada tutampisha mwalimu Caleb aweze kutubariki kwa ombi. Karibu mwalimu.
Nashukuru sana mwalimu, nafuraha kuwa nawe siku ya leo pia.
Naam.
Tuamini na tuombe ili Mungu aweze kutufungua mawazo tuweze kuelewa somo hili.
Naam.
Uishie mahali pa juu, Baba na Mungu wetu, twakushukuru sana kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, Mungu mwaminifu, Mungu ambaye alituumba na Mungu ambaye anatupenda. Kwa muda huu tungependa kuweza kuchambua leseni hii, tufungue macho, tufungue masikio, tufungue mioyo ili tuweze kuielewa na iweze kuwa manufaa katika maisha yetu. Tembea nasi sasa hadi tutakapomaliza, kwani tunaomba kupitia Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Amina.
Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 12 aya ni ya 26 na 27. Mwalimu.
Linasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana ya utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri. Hapo alipowapiga Wamisri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Naam, mwalimu, tunaona kwamba pigo la 10 na la mwisho linakaribia kuanguka. Onyo la mwisho linatolewa, uamuzi wa mwisho lazima ufanywe. Kwa kweli ni swala la uzima au mauti, sio tu uzima wa mtu binafsi, lakini ustawi wa familia na taifa nzima uko hatarini. Farao na maafisa wake watawajibika kwa ajili ya hatima ya watu wengi, iwe ya uzima au mauti. Mtazamo wake kwa Mungu aliye hai wa Israeli utaamua si tu maisha yake ya wakati wake ujao, pia hali ya taifa lake. Mwalimu, hata sisi kwa sasa kuna maamuzi ambayo tunayafanya na tunajua maamuzi haya yanaweza kuchochea ama yanaweza kuchangia kile ambacho ama yanaweza kuchangia mahali ambapo tutaweza kuwa.
Na tukikumbuka katika wiki iliyopita tuliweza kusoma na tukaelewa ile hadithi ya mkulima.
Naam. Naam.
Mkulima aligonga punda, anagonga mara moja, mara ya kwanza anaizungumzia, mara ya pili anaigonga.
Naam.
Na Mungu katika mapigo yote 9 amefanya hivyo hivyo, anamzungumzia, anamwambia wacha waende, wacha watu wangu waende, waweze kuniabudu. Na Farao katika ukaidi wake anasema hapana, anajaribu kubagain na Mungu, anajaribu kusema hapana, usifanye hivyo. Na Mungu akitoa hilo pigo tu hivi, anarudi katika moyo wake mgumu. Na tunaonyeshwa katika sasa pigo la 10, mfalme ama Farao yeye mwenyewe aliweza kufanya nchi yake mzima, jinsi tutakavyosoma, kuweza kukuwa na shida kubwa ama kuweza kukuwa na maombolezo mengi.
Naam.
Yaani mtu mmoja aliweza kufanya familia katika Misri kuweza kulia. Na tukizidi kuendelea kusoma katika ile leseni, mwandishi wa leseni atatufafanulia, atatusaidia ili tuweze kuelewa ni aje dhambi ya mtu mmoja inaweza fanya shida kubwa. Ukaidi wa mtu mmoja unaweza leta maafa katika nchi mzima. Na tukiweza kusoma hivyo tutaweza kujua jinsi tutakavyoishi katika dunia hii.
Naam, asante mwalimu kwa muhtasari. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni pigo moja zaidi. Mwalimu, kumbuka tumekumbana na mapigo 9 ambayo tumeona Mungu alikuwa akiweza kuadhibu ama Mungu alikuwa akiadhibu miungu ile ya nchi ya Misri.
9.
Lakini vile vile tuliweza kusema mtego wa panya hukamata waliomo na wasiokuwemo.
Na wasiokuwemo.
Kwa hivyo Wamisri pia vile vile wanaweza kuhusishwa pia katika yale mapigo.
Naam.
Kwa hivyo tutaweza kuangalia katika pigo moja zaidi. Je, mfalme Farao, je, wa Misri kuna kitu ambacho aliweza kujifunza? Kwa sababu mara nyingi pale ambapo Mungu anajaribu kutupatia maonyo, kumbuka Mungu hawezi akafanya kitu chochote bila kuwapasha watu wake.
Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Amosi 3:7, Mungu lazima aweze kuwajuza watu wake, ama Mungu lazima aweze kujuza ulimwengu kabla ya Kufanya kitu fulani ama kabla ya mapigo kuweza kuingia.
Kitu fulani. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo utaweza kuona katika siku hii ya Jumapili, je, ni kipi ambacho kinajiri?
Mhm. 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 Mhm.
Mwalimu, sijui wewe umejifunza nini?
Na katika siku ya Jumapili tunapata ni mapigo.
Naam.
Kwa nini swali nililo nalo ni kwa nini Mungu anasema mapigo?
Naam.
Kwa nini hakufanya mapigo 7 ama mapigo 11 ama mapigo 20? Kwa nini alisema 10?
Unajua kwa kawaida katika lugha ya kibibilia 10 ni namba ya ukamilifu ama utimilifu.
Mhm. Ukamilifu. Naam.
Kwa hivyo yale 10 yalikuwa yakiashiria ukamilifu.
Naam.
Kumbuka Mungu amepatiana sheria zake 10 ambazo zimekamilika.
Ukamilifu. Amri 10.
Kwa hivyo kwazo zenyewe zimekamilika.
Mhm. Naam.
Lakini kabla ya hiyo mwalimu, tunaweza kuona kwamba tutaweza kuona athari za kukataa huruma za Mungu kwa makusudi.
Mhm. Mhm. Naam.
Unajua kuna kitu ambacho unafanya kwa makusudi.
Naam. Mhm.
Licha ya kuwa umeonywa, licha ya kuwa umeonywa tena, unaweza kukaidi hadharani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajaribu kupimana na Mungu. Kwa hivyo tutaweza kuona athari hizi katika siku ya leo.
Naam.
Mwalimu, unajua Mungu tunasema ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo.
Mhm. Mhm.
Lakini tunajua kwamba uvumilivu wa Mungu una ukomo. Unajua Mungu hata bishana ama Mungu hata ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 6:3, kuna Bible principle ambayo tunaweza kupata pale.
Naam. Hata bishana. Naam. Mhm. Mhm.
Mwanzo 6:3 6:3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Mhm. Milele. Mhm.
Kwa hivyo Mungu roho yake haitashindana na mwanadamu milele.
Mhm. Milele. Naam.
Kwa hivyo ikifika mahali fulani, baada ya kuwa ameweza kukupatia onyo, itabidi aweze kutekeleza kile ambacho amekusudia kukitekeleza.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Na mwalimu.
Naam. Nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri huo.
Naam.
Ufafanuzi ambao unatueleza the character of God, yaani tabia ya Mungu.
Naam.
Mungu anakaa nasi, anatuambia usifanye, usifanye, usifanye. Na ningependa kwa kama unaweza nifungulia tu kwa haraka, kitabu ni cha Mika, Mika fungu la 6 mstari wa 8.
Naam. Mika 6:8 inasema, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Mhm. Unyenyekevu. Naam.
Naam.
Vile mwalimu uliweza kutufafanulia ukatueleza, Mungu ni hakimu.
Naam. Naam.
He is a judge. Yaani ni kesi iko mbele yake na anakueleza, anakuambia fanya hivi, enenda hivi, tenda hivi. Ukifanya moyo wako kwa mgumu kama wa Farao, basi Mungu hana budi ila kusema basi wacha hukumu ikupate.
Naam.
Na Biblia inatueleza sisi kama binadamu hatufai kukua, sisi ambao tunaishi katika dunia hii ama Wakristo wa siku za mwisho tunafaa kutafuta, wazungu wanasema a balance. Balance ya kukua na ya hukumu ama kufuata sheria na kuweza kukua na mercy, kwa kuwa na huruma.
Naam.
Na Biblia ama leseni iliweza kutueleza sisi kama Wakristo tujisukume sana to make sure kama hatuwezi fuata hiyo laini vizuri, basi tuweze kuanguka katika upande wa huruma, ili kwa kuwa sisi hatuelewi binadamu na tuelewi jambo lolote ambayo binadamu anafanya katika maisha yake. Kwa hivyo katika our judgments, kama mtu amekufanyia jambo lolote, ingia katika huruma. Musa aliweza kukasirika, tunaambiwa katika jinsi tulivyosoma Kutoka 10 fungu la 22, Kutoka 11 fungu la 8, Musa aliweza kutoka katika Farao vile alikuwa anaenda kumwambia usipofanya hivi jambo hili litafanyika. Alitoka na hasira nyingi moyoni mwake kwa kuwa alijua Farao amekosea, amefanya jambo ambalo litaweza kuumiza nchi mzima. Na tukizidi kusoma, pigo hili liliweza kuumiza nchi mzima ya Misri. Naam, kama uweza.
Naam, kwa hivyo tunaweza kuona vile ambavyo uamuzi wa mtu mmoja unaleta athari katika nchi nzima. Nakumbuka Musa akiwa anajua kwamba Farao, moyo wa Farao ungekuwa ni mgumu.
Mgumu, naam.
Kwa hivyo aliweza kuona kwamba itakuwa ni vigumu kumshawishi Na watu wengi wangeweza kujikuta katika hali ambayo si nzuri kwa sababu ya uamuzi wa mtu mmoja.
Mtu mmoja na
Mwalimu, pengine nina swali. Je, iwapo Farao angesikia wito wa Mungu, je, mapigo haya yangetokea?
Naam, swali nzuri sana.
Naam.
Kama Farao angesikiza wito huu, wacha waende, wacha waende.
Naam.
Ninaamini na moyo wangu wote, kama Farao angesema wacha waende, basi hawa pigo hili la 10 halingefanyika. Lakini unajua nothing happens in a vacuum. Ukifanya jambo lolote, kama umeambiwa kitu mara 7, mara 3 na hujasikiza, ni vigumu sana katika mara ya mwisho, mara ya 10 uweze kusikiza. Na kama Farao angefanya moyo wake anyenyekee, basi hawa watoto hawangekufa, hawa the firstborns hawangekufa. Lakini kwa kufanya moyo wake kukuwa mgumu, basi matokeo ni haya.
Kwa hivyo tunaona onyo ya Mungu ama onyo za Mungu kwetu si hazijakusudiwa kutuangamiza, zinakusudiwa kuweza kutuokoa.
Naam.
Mungu ni mwingi wa huruma, na vile vile Mungu hawezi akaweka huruma kando kutofanya hukumu ya haki.
Huruma. Hukumu kabisa.
Kwa hivyo vitu hivi viwili vinaendana sako kwa bako, huruma na haki.
Vinaambatana, vinaambatana na haki.
Kwa hivyo hivi vitu viwili lazima viweze kuambatana. Mwalimu, unajua mara nyingi labda unampenda mtu fulani na inakuwa hutaki kumrekebisha kutokana na ule upendo ambao unao kwake.
Unao kwake, naam.
Lakini iwapo unampenda mtu, wiki jana tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Waebrania 12:6, wale ambao Mungu anawapenda anawafanya nini?
Anawarudi.
Anawarudi. Kwa hivyo na sisi iwapo tunampenda mtu, tutamrudi ili kumweka katika njia iliyo sahihi, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaweza kumpoteza huyo mtu.
Naam. Katika njia. Amina. Mtu naam.
Na mwalimu, sijui kama una jambo la kuongezea katika siku hii.
Na katika siku hiyo ya Jumapili, naamini tumeweza kuelewa zaidi ama ile fungu tulisoma ya Mika 6:8 ni mercy, rehema ama huruma.
Naam.
Kama sisi kama binadamu tujikaze zaidi tuweze kukuwa na huruma katika wenzetu. Juu kama hatuna huruma, tunaishi katika dunia ya dhambi, na tusipoweza kukuwa na huruma katika wale ambao tunaishi na wao, basi hawataweza kujua karakta ya Mungu katika yetu, tabia ya Mungu katika maisha yetu.
Hawataweza kutambua tabia ya Mungu. Na mwalimu, siku ya Jumatatu ni Pasaka.
Pasaka, naam.
Mwalimu, kitabu ni cha Kutoka 12:1 hadi 20.
Tuko 12.
Kuna maagizo ambayo yamepatianwa pale mwalimu. Sijui kama unaweza ukatusomea kwa mtupo wa jicho mafungu kadhaa ili tuweze kuona je, kusudi la Mungu ni gani. Mwalimu, sijui kama utasoma 12:5.
Wacha nisome 12:5 inasema, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Na mwalimu, kwa hivyo tunaona washaanza kupatiwa maagizo ambayo wangetekeleza.
Maagizo.
Na kumbuka, iwapo maagizo haya hayangetekelezwa vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia, wangeangamia. Waliambiwa wasipatikane katika nyumba ya Wamisri, waweze kuwa katika vyumba vyao.
Wa Misri siku hiyo.
Na kumbuka, Wamisri ambao wangekuja katika nyumba za Waisraeli wangeweza kuokolewa, lakini iwapo wewe ulikuwa ni Muisraeli, haukupaswa kukutikana katika nyumba ya Mumisri.
Nyumba ya Misri, naam.
Mwalimu, tunaona wale ambao waliweza kukombolewa katika siku hii walikuwa ni Wamisri. Katika Agano la Kale, mwalimu, tunaona Wamisri ni wale watu ambao Mungu alikuwa amewachagua kwa sababu ya kueneza neno lake. Mungu alikuwa amewachagua kama taifa ambalo ilikuwa ni taifa teule. Mwalimu, tukija katika Agano Jipya tunapata kwamba kuna Israeli ya kiroho.
Wa Misri. Ya kiroho.
Na tunajua tunapoangalia hata mbele zaidi, tunapata kwamba wale ambao watakuwa wamemchagua Mungu katika Agano Jipya wale ni Waisraeli. Kwa hivyo wataweza kuwa wamefunikwa kutokana na mapigo ambayo yataanguka. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, tunajua kuna mapigo 7 ambayo yatakuja kuanguka siku ya mwisho kabla ya Mungu kuweza kuwakomboa watu wake kutoka katika ulimwengu huu wa dhambi.
Kweli.
Kwa hivyo tunaona katika Pasaka hii ni vivuli ama ni kivuli cha yale ambayo yatatokea katika siku za usoni.
Siku za usoni.
Ndiposa tunasema kwamba haya yameandikwa kwa sababu ya sisi kuweza kuyasoma ili tuweze kuelewa, tusije tukarudia makosa ya mababu zetu mwalimu.
Kuyasoma. Ningependa vile mwalimu uliweza kutuambia kitabu ni cha Ufunuo, tufungue tu kwa haraka tuweze kuona huyo ni Ufunuo 7:14, tuweze kuona huyu mwanakondoo ambaye anazungumziwa hapo, ili tuweze kurudi haraka katika Kutoka 12.
Naam.
Kama waweza nisomea 7:14.
7:14 inasema hivi, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Na mwanakondoo.
Kwa hivyo huyu mwana kondoo pengine ni nani?
Huyu mwanakondoo. Haya, uliweza kutueleza vizuri.
Naam.
Israeli ilikuwa taifa teule.
Naam. Naam.
Wana wa Israeli walikuwa taifa teule, walikuwa watoto wa Mungu waliochaguliwa kuweza kueneza ujumbe wa Mungu katika mataifa ya kitambo.
Naam.
Na katika Agano Jipya ambayo pia sisi tunaishi, sisi ni Israeli vile Paulo anatueleza, sisi ni Israeli wa kiroho, wale walikuwa wa kimwili, sisi ni wa kiroho. Na katika Israeli wa kimwili, Kutoka 12 inatueleza Pasaka. Pasaka ni Kristo. Yeye ndiye kondoo, mwana-kondoo. Mwana-kondoo ambaye anazungumziwa katika Ufunuo wa Yohana ni yule yule ambaye Waisraeli, jinsi tunavyoelewa kama wasoma Biblia, kuna jambo linaitwa the type na the antitype. Sasa Kristo ambaye aliweza kufilia dhambi zetu, huyu kondoo anamuonyesha, anatuambia huyu ni Kristo, Waisraeli waweze kumjua.
Naam.
Yaani hata kama amekufa hapa ili tuweze kuona Kristo katika, ama tuweze kuokolewa, si Wakristo wa kiroho ama Waisraeli wa kiroho, tunafaa kurudi katika Ufunuo tuweze kuona Kristo ndiye ameweza kutufilia na kutuokoa.
Ukisoma Yohana 1:29 inasema mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu, ikimrejelea Yesu Kristo.
As far naam.
Kwa hivyo pale tunaweza kupata hakikisho kwamba anayezungumziwa ni Yesu Kristo. Na vile vile katika siku ya Jumanne tutaweza kuona vile ambavyo umesema Kristo ni Pasaka.
Pasaka ya.
Unaona vile? Kwa hivyo tutaweza kuangalia maagizo ambayo wamepatiwa hapa. 13 bado inazungumzia damu, ambayo inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Damu.
Kwa hivyo tunaona kuna damu, mwana kondoo anachinjwa. Kumbuka hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu.
Umwagikaji wa damu.
Na vile vile tunaona kwamba wale ambao wangekuwa wameweka miimo ya milango yao damu, yule malaika wa kuangamiza alipokuwa akipita, wangekuwa wamefunikwa na neema ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hawangeweza kuangamizwa. Kwa hivyo wale ambao hawangekuwa wametekeleza hili wangeangamizwa. Ukiendelea na hiyo thought bado, tukisoma 22 inasema, nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kuzipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango wa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Mada.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu hata asubuhi, kwa sababu kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Mwalimu, pengine hisopu ambayo inazungumziwa hapa, sijui kama unauelewa wa mbona hisopu, damu, mwalimu?
Ningependa, nashukuru sana kwa swali hilo.
Naam.
Ningependa tuweze kufungua Biblia zetu kwa wale mtazamaji, ili tuweze kutembea pamoja, tuweze kuelewa hisopo ni nini.
Naam. Naam.
Tuweze kufungua Biblia zetu, kitabu ni cha Zaburi 51 fungu la 7.
Naam.
Mwalimu tusomee.
Inasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Tunaweza kuona kazi ya hisopo. Hisopo ulikuwa mti ambao ilikuwa na harufu ya mint. Mint sijui kwa Kiswahili tutaisema aje, lakini ni harufu nzuri.
Naam.
Na hisopo iliweza kutumbukizwa ndani ya damu na kupakwa katika vile mwalimu ametusomea katika mlango, katika kando kando na pia juu.
Naam.
Damu hii hisopo iliweza kutumika as a tool ya kutuonyesha jambo la kwanza, kusafisha, vile Zaburi inatueleza. Ni jambo la kusafisha, kutoa uovu, kutoa the ill ambayo inapatikana ndani yetu. Tunaichukua in a practical sense katika maisha yetu. Kazi ya hisopo ilikuwa hiyo. Waisraeli, jambo la pili la hisopo ni hiyo harufu nzuri. Ungepaka damu katika mlango, harufu ingezidi katika nyumba yako. Lakini ukipaka bila hisopo harufu ingezidi, lakini ukipaka na hisopo harufu inapunguka. Yaani kutuonyesha ile uovu wa damu, ile tunasema damu ambayo iko na hiyo harufu mbaya ambayo inaletwa na damu, hisopo yaweza kuiondoa. Na katika maisha yetu ya Ukristo tunahitaji kusafishwa vile Daudi anasema hapa, nisafishe, nitolee uovu wote ndani ya maisha yangu ili niweze kukua safi. Na vile hisopo ilikuwa inafanya vitu kukua safi, pia kama Wakristo tunafaa kwamba Mungu aweze kutufanya tuweze kuwa wasafi. Lakini tukizidi kuongea, kabla unajua utaongeza kitu kwa hisopo, ningependa turudi haraka tu kwa neno hili Pasaka.
Naam.
Neno hili Pasaka labda tuiweze kuiweka katika lugha ya Kiingereza. Ni Pasaka, kwa Kiingereza inaitwa Passover. Ilimaanisha nini? What does it mean? Ilikuwa inamaanisha nini?
Ni kupita juu.
Ni kupita juu, yaani ni majina mawili, pass over. Mungu, hukumu ilikuwa inakuja kwa nyumba yangu, lakini malaika ambaye analeta hukumu hii amenipita juu. Ameweza kunionea huruma na kunipa ile tunasema grace, ili nisiweze kuuliwa.
Mwalimu, kwa hivyo tunajifunza kwamba neema iko kwa wale ambao wamewekwa chini ya mbawa za Kristo, wale ambao wameweza kukubali kile ambacho Yesu alifanya msalabani, wameweza kukubali dhabihu ya Yesu Kristo.
Chini ya amina, amina, amina.
Mwalimu, vile vile tunaona katika tumesema kwamba Pasaka iliweza kufanyika kwa imani, kwa sababu wanaambiwa waweze kula Pasaka kuashiria ukombozi wao wakiwa bado Misri, hawakuwa wametoka, lakini waliweza kufanya hiyo kwa imani, ambayo ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 4:12 kushuka, tunaambiwa tuweze kukaribia kiti cha enzi ili tuweze kupata neema na rehema wakati ambapo tunahitaji.
Ukombozi ya bado Misri, naam.
Kwa hivyo Mungu anakukaribisha popote ulipo uweze kukaribia kiti cha enzi.
Amina.
Kuna mambo ambayo unayapitia pale, ndio unakuwa na imani kwamba Mungu ataweza kukutoa katika zile changamoto ambazo unapitia. Kwa imani yote yanawezekana, lakini si imani ambayo
Amina. Haina evidence na actions.
haina evidence, kwa sababu tunaona katika mapigo tisa ambayo yalipita, Wamisri walikuwa na uwezo wa kuweza kuona kile ambacho kimetokea. Waisraeli hawa walikuwa na uwezo wa kuweza kuona kile ambacho kimetokea. Kwa hivyo ni imani ambayo inafanya kazi.
Amina.
Mwalimu, sijui kama utasoma Kutoka 12:19.
Kutoka 12:19 kwa haraka inasema, muda wa siku 7 usionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo atakataliwa mbali na mkutano wa Israeli, akiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi.
Naam. Kwa hivyo tunaona kuna dhana ya mgeni ama aliyezaliwa katika nchi. Kwa hivyo tunaona hata katika ukombozi huu wale ambao waliweza kusikia maonyo na akaweza kufuata kile ambacho Mungu alikuwa ameagiza, yule malaika wa kuangamiza alipokuwa anakuja kuangamiza hawakuangamia. Kwa hivyo kile cha kufanya, Mungu anapotoa onyo, hakikisha kwamba umeweza kutekeleza matakwa ya onyo lile, ili Mungu aweze kuwa amekulinda.
Amekulinda. Naam.
Usipofanya hivyo utaangamia, kwa sababu hata Wamisri ambao waliweza kufanya uamuzi, wakakuja katika nyumba za Waisraeli na wakaweza kutekeleza kile ambacho Mungu alikuwa amewaagiza, waliweza kuokolewa.
Kuokolewa.
Ambayo ukisoma chini Kutoka Wanaitwa the mixed multitude.
Mixed multitude.
Mwalimu, ninaona kuna kitu kingine ambacho kinazungumziwa hapa ambayo inasema mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Mwalimu, mbona mikate isiyochachwa?
Swali nzuri sana.
Naam.
Kwa Kizungu ama kwa Kiingereza wanasema unleavened bread.
Naam.
Na katika Biblia tunaelewa chachu ni ishara ya dhambi.
Naam.
Ni ishara ya dhambi katika maisha. Kwa hivyo ukikuwa na chachu ndani yake, Yesu anasema ama Biblia inatueleza chachu inaashiria dhambi. Kwa hivyo ukikula chakula iliyo na chachu, uonekana wewe ni mwenye dhambi, hauamini mambo ya Mungu. Na katika hali hii tunaweza kuelewa kuwa hufai kukuwa na wana wa Mungu vile ulimalizia. Hufai kukuwa, walikuwa wanasema wakutenge mbali, utolewa, usikuwe pamoja na sisi kwa kuwa tunaamini kuwa wewe ni mwenye dhambi kwa ishara, hata kama si ya ukweli, kwa ishara wewe ni mwenye dhambi, ufuati maagizo ambayo umepewa.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamukutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa hivyo Kristo ameweza kuitwa Pasaka na ameweza kufanya nini?
Kristo. Pasaka.
Kutolewa sadaka. Na kumbuka the evening ambayo ilikuwa pale ambapo kafara ilikuwa ikitolewa mida ya saa 9.
Sadaka, naam.
Kristo anakufa majira ya saa 9. Kwa hivyo tunaona haya yote yanaweza kujidhihirisha 100 kwa 100 kwa Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho pengine nimeweza kuona katika siku hii ni basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Kwa hivyo jisafisheni mkatoe chachu ya kale mpate kuwa donge jipya.
Jisafisheni.
Kwa hivyo kusudi la Yesu ni kwamba tuweze kutenga dhambi ambazo tuko nazo ili tuweze kuhuishwa upya kutokana na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Na mwalimu.
Ningependa kuleta kabla tuende siku ya Jumanne katika maisha yetu ya siku ya leo.
Naam. Naam.
Kuna swali linaulizwa hapo chini, nitaweza kulisoma. Kwa nini ni muhimu sana kukumbuka daima mema ambayo Mungu alikutendea wakati uliopita na kuwa na tumaini kwamba atakutendea mema wakati ujao pia? Sisi kama umeishi katika dunia hii, kuna maombi ulipiga chini ukaambia Mungu, tafadhali ukinipa hii sitasahau, nitaweza kukutendea, nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na wakati mwingine ni binadamu tunasahau mambo mazuri Mungu ametutendea. Ingekuwa heri sana kwako ile wimbo inasema count your blessings. Yaani kuwa na record kwa akili yako ukisema kuna wakati sikuwa na chakula kwa nyumba yangu, Mungu alinipa. Kuna wakati niliomba Mungu kazi na Mungu akaweza kunipa. Kuna wakati nilikuwa na shida ambayo niliona siwezi tatua na Mungu akaweza kunisaidia. Waisraeli walikuwa na hiyo, walikuwa na hesabu baraka zao. Walikuwa wanasema kuna wakati tulikuwa watumwa, lakini hii Pasaka inatukumbusha Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mwema katika maisha yetu.
Kwa hivyo tunaona maadhimisho ya Pasaka yalipaswa kumkumbusha kila Mwisraeli juu ya matendo makuu na ya fadhili za Mungu kwa niaba ya watu wake. Maadhimisho yalisaidia kupata utambulisho wao wa kitaifa na kuthibitisha usadikisho wao wa kidini. Kweli kabisa, ni mambo ambayo yanaweza kutujenga kiroho kweli kabisa.
Amina.
Mwalimu, unajua tumeweza kuzungumzia mambo ya Pasaka, kwa hivyo tutaweza tu kuongezea mawili matatu. Tumesema mwanakondoo huyu alipaswa kuwa
Alikuwa bila doa ama bila.
bila doa. Mwalimu, sijui kama utasoma 12:5.
12:5 nitarudia, yasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Naam. Je, Kristo aliweza kutimiza hili? Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Petero wa kwanza 1:18 na 19.
Sema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani Ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Naam. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo isiyokuwa na waa na isiyokuwa na ila, na hii ndiyo damu ambayo inatukomboa, na inapotukomboa mambo ya kitambo ambao mwalimu tulisema kwamba chachu ya kitambo inaweza kutoka na tunaweza kuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo.
Isiyokuwa na ila, naam. Inatukomboa. Amina, amina, amina. Ya kitambo. Ndani ya Yesu Kristo.
Vile vile unaona mkate usiotiwa chachu ni ishara ya Masihi asiye na dhambi aliyeshinda majaribu yote na kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Mwalimu, sijui kama kuna kitu ambacho umejifunza.
Nimejifundisha mengi na siku ya Jumanne na Jumatatu zimeshikana katika hili jambo la Pasaka na damu.
Naam. Naam.
Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anatueleza kuwa damu ndiko na uhai.
Naam.
Ndani ya damu ndio uhai wapatikana.
Naam.
Na damu hii ni ile damu ya Kristo vile tumeweza kusoma katika kitabu cha Petero na pia katika Kutoka. Yaani damu hii Yesu aliweza kutupa uhai wake. Ile dhambi ambayo ingekuwa yetu, kwa kuwa yeye hakuwa na dhambi aliweza kuchukua dhambi zetu. Na leseni inatueleza vizuri ukweli kwamba iligharimu damu ya Yesu Mungu mwenyewe kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Yaani kama si damu ya Yesu Kristo, hatungeweza kupatanishwa na Baba. Tungekuwa na ile nasema tunakufa na tunakufa kabisa. Ni jambo kubwa sana. Jambo la pili ningependa tuweze kuelewa itakuwa ni katika hiyo idea ya chachu. Chachu ni ile leaven ilitumika kuandaa donge za aina nyingi. Wakati inapotajwa kwa mara ya kwanza katika Biblia, inahusiana na matayarisho ya mikate isiyotiwa chachu usiku wa kuamkia Waisraeli kutoka Misri. Chachu ilipaswa kuondolewa katika nyumba zao, na chachu ilikuwa ishara ya dhambi. Yaani, vile tuliweza kusoma tukianza, ukiondoa chachu basi hamna dhambi katika nyumba hiyo. Na sisi pia, unajua kuna chachu katika maisha yetu vile tumeweza kuelezwa hapa ni dhambi ambazo tunazifanya. Wakati mwingine, kama uko kwa nyumba yako ile Wakristo tunaita pet sin, ile dhambi wewe waifanya na unajua ni dhambi lakini unazidi kuifanya. Hiyo ni chachu katika maisha yako. Hakuna wokovu katika maisha yako kama hiyo chachu iko ndani yako. Tuweze kubadilika, tumwombe Mungu atupe nguvu ya kuweza kuondoa hiyo pet sin ili tuweze kupata upatanisho na Baba.
Mwalimu, kama vile ambavyo umesema, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi sote tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na tunajua hili linatokea pale msalabani. Kristo anaweza kuzibeba dhambi za ulimwengu.
Ningependa tuweze kuanza siku ya Jumatano tukisoma kitabu cha Kutoka na tutasoma haraka 12.
Naam.
Nitaweza kuisoma kuanzia fungu la 24 kuendelea hadi 26 hapo. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikilia hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Naam, tunaposoma fungu hili ama mada ya siku ya Jumatano ni kuridhisha. Na tunaweza kuashiriwa katika kitabu cha Zaburi 145 fungu la 4.
45:4 inasema hivi, kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu.
Tukikumbuka hawa ni wana wa Israeli, na siku hizi hakukuwa na shule. Pahali ungeenda shule uweze kuelezwa historia, uweze kuambiwa kama uko Kenya ama uko pahali popote ama Amerika ama pahali popote duniani, unaenda unaambiwa nchi yako ilikuwa hivi.
Hivi walimu wanakueleza. Tunaambiwa kuwa na jambo hili katika siku hizi za wana wa Israeli. Kwa hivyo wazazi ndio walikuwa the primary, nini, walikuwa walimu. Kwa hivyo wakiweza kufanya hii Pasaka, tunaambiwa watoto wao wangekuja, vile tumesoma katika kitabu cha Kutoka, waulize sasa, mbona tunakula, mbona tunafanya hivi, mbona tunafanya hivi? Ilikuwa jukumu ya kila mzazi kumwambia tunafanya hivi kwa kuwa Mungu wetu, Mungu wa maajabu, aliweza kututendea hili na hili na hili. Alitutoa katika utumwa na kutupeleka katika ukombozi. Naamini pia kwa wale wanaotutazama na ni wazazi, mnaweza kueleza watoto wenu ni mbona tunakula Pasaka katika kanisa yetu, mbona tunabatiza, mbona tunafanya jambo hili na hili na hili, ili uweze kukujua. Kwa sababu kama mzazi hutafundisha mtoto wako, Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na kama hutamfunza mtoto wako mambo haya, hataweza kujua ni kwa nini yeye ni Mwadventista wa Sabato ama yeye ni Mkristo na jinsi ya kuweza kuishi.
Naam, kwa hivyo tunaona kwamba wazazi wamejukumishwa kuwatunza na kuwalea watoto wao. Na kwa njia pekee ambao wangeweza kufanya hii ni kupitia masimulizi. Kwa hivyo unasimulia kile ambacho Mungu amekutendea, pale ambapo Mungu amekutoa, ili waweze kuwa na uzoefu wa kile ambacho Mungu amekifanya, wasije wakamsahau Mungu. Mwalimu, unajua kile kizazi ambacho Mungu aliyatendea wale, kuna wakati ungefika kingetoweka. Na iwapo historia hii haingekuwa imeweza kupokezwa wengine, kuna hatari ya kuweza kupoteza historia.
Kingetoweka
Mwalimu, na hakuna kitu kibaya kama kuweza kupoteza utambulisho wako.
Mhm. Kabisa.
Kwa kimombo wanasema losing your identity.
Mhm.
Mwalimu, ukiwa haujijui, haujui utambulisho wako, utakuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa.
Mhm. Mhm. Ni mtu anachukuliwa na upepo.
Unachukuliwa na upepo wote kama vile umesema.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tuweze kuelezea watoto wetu mahali ambapo Mungu ametutoa, kile ambacho ametufanyia, ili waweze kujua matendo makuu ya Mungu kama vile ambavyo tumesoma katika kitabu ni cha Zaburi.
Mm. Amina. Mhm. Amina. Mhm.
Mwalimu, vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo unapompatia mtoto malezi mazuri, kumbuka vile ambavyo umesema mzazi ni mwalimu wa kwanza wa mtoto.
Mhm. Amina. Mhm. Mwalimu wa kwanza. Naam.
Kwa hivyo kabla ya mtoto kuweza kumweka katika ulimwengu, hakikisha umeweza kumfunza kama vile ambavyo umesema, aweze kuwa na jibu mbona yeye ni msabato, kwa sababu siku hizi kuna wengi ambao hawaelewi mbona wao ni wasabato.
Mhm. Amina. Mwana wa Sabato, naam.
Unapata kwamba watu wengi hawajajua misingi ya kanisa hili ambao wanasema ni the pillars, the seven pillars.
Kabisa. Mhm.
Ukimuuliza mtu hajui hali ya wafu, hajui Sabato na mambo kama hayo, hawezi akatetea imani yake.
Mhm. Hajui Sabato, hajui ndoa. Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa tumewafundisha watoto, na vile vile ni shauku ya Mungu ambayo ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 144:12, shauku ya Mungu ni kwamba wana wetu wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizo nakishwa kwa kupamba hekalu.
Mhm. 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 Amina.
Kwa hivyo hile ni kusudi la Mungu, mwalimu, ili tusije tukawalea watoto kwa kukosa neno nzuri, nitumie watoto ambao ni ovyo, ambao hawawezi wakatetea imani yao.
Mhm. Amina. Kweli. Kabisa. Imani yao, naam.
Kwa hivyo lazima mzazi aweze kutekeleza wajibu ambao Mungu ameweza kumpatia.
Mhm. Patia.
Kwa hivyo lazima tuweze kuridhisha watoto ili waweze kujua kule ambako tumetoka, kule ambako Mungu ametupeleka na kule Mungu ambako anakusudi kutufikisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yule ambaye hata elezea historia atakuwa na hatari ambayo anahatarisha pengine ni familia yake.
Amina, amina. Mhm. Mhm. Yeah. Na tukimalizia hapo siku ya Jumatano, kwa haraka ningependa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 fungu la 5 na la 6 pekee, lakini kwa msomaji pia unaweza soma hadi fungu la 10.
Naam. Naam.
Na ni Kumbukumbu la Torati tunajua ni kitabu Musa aliandika ili aweze kuambia, inaitwa ile final instructions. Mkienda huku fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo anawaambia jinsi watoto wao wakiwauliza mbona mnafanya Pasaka. Nitasoma fungu la 5, 26 fungu la 5 inasema, nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, Baba yangu alikuwa Mwaramu, karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukiendelea kusoma ni Musa anawaambia watoto wenu wakiwauliza, mtawaambia aje? Baba yangu alikuwa Mwaramu. Kwa kizungu anasema was an Aramean, ama ukisoma ile kizungu rahisi was a Syrian. Tunaelewa huyu ni Musa anawakumbusha baba yenu Yakobo pahali alitoka. Alikuwa ametoka mbali, akaenda kukufa na njaa. Mungu akamwambia enda Misri, pata chakula huko, akaishi huko. Mungu akamfanya akakuwa taifa kubwa. Na sasa Wamisri wakaanza kuwatesa. Ni hadithi kama hizo. Kama Mungu ameweza kutendea mambo makuu, sisi ambao tuko hapa katika nchi ya Amerika, kufika huku kwa wakati mwingine kwa watu wengi si rahisi. Lakini ukiweza kupata watoto, tukumbushe watoto wetu pahali tulitoka nyumbani kulikuwa hivi, Mungu aliweza kututendea jambo hili na hili, na Mungu azidi kusifa. Kwa kuwa usipomweleza mtoto maisha yako yako aje, ama tumetoka wapi, atafikiria kila kitu ni rahisi, atafikiria kila kitu naenda hivi. Kwa hivyo tuweze kukumbuka hivi vile mwalimu ametueleza, tuweze kuhubiria watoto wetu, tuweze kueleza hivi ndo Wakristo wanaishi na Mungu wetu alitutendea hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam.
Naamini.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi ambayo ina mada inayosema hukumu ya Mungu. Mwalimu, hukumu ya Mungu. Je, kusudi la Mungu ni gani? Wiki jana tuliweza kuona kusudi la Mungu. Je, anataka kuangamiza watu ama inakuwa kuwa vipi?
Na swali nzuri sana mwalimu, nashukuru. Nasema hukumu ya Mungu. Na tuliweza kuona wiki iliyopita katika mapigo yote 9, Mungu alikuwa hakutaka kumwangamiza ama kuangamiza Wamisri. Aliwaambia niwachie watu wangu waende waniabudu. Na hukumu ya Mungu katika pigo hili la 10 ni kuwa ameamua sasa tumefika mwisho. Unaabudu Mungu yupi? Miungu wenu wako na nguvu kweli?
Mwalimu, kumbuka tulisema kwamba Mungu hatashindana na wanadamu siku zote.
Hebu nieleze. Milele. Naam.
Ikifika mahali fulani inabidi hukumu iweze kuingia kati. Na tunaona basi hapa katika yale mapigo 9 hawajasoma lesoni yao, kwa sababu wanapewa nafasi. Mungu anakuja na akitumia Musa anasema hili ndilo ambalo nitalitekeleza. Kuna pigo la mwisho ambalo linakuja. Anawapatia onyo na anawapatia muda wa kuweza kufanya matayarisho. Kumbuka kabla ya hili kunakuwa na giza siku ngapi? 3.
Siku tatu, naam.
Kwa hivyo hizo siku 3 mtu ambaye alikuwa anataka kufanya uamuzi angekuwa amefanya.
Amefanya.
Pale ambapo mwangaza unarudi. Mwangaza unarudi, Musa anakwenda pale na kusema sasa kuna pigo ambalo linakuja. Kwa hivyo wale wa kusikia wangesikia. Na tunajua wale ambao walisikia waliweza kuokolewa. Tumesema kwamba kuna mixed multitude ambao waliweza kuokolewa.
Mixed multitude tutasoma siku za mbele. Naam.
Na vile vile tunaona mwalimu kwamba wazaliwa wa kwanza wa kiume waliweza kuuliwa pale ambapo tulikuwa tukianza lesoni.
Kabisa.
Na yule ambaye aliwaua ni nani? Farao.
Farao, naam.
Na sasa inafika ni wakati wa Mungu kulipiza kisasi.
Kujilipisha.
Kwa hivyo wale wazaliwa wa kwanza watakufa. Na tunajua hili litakuwa pigo la mwisho ambalo litaweza kumfanya mfalme aweze kuwaachilia watu wake waweze kuenda. Lakini hata baada ya kuwaachilia mwalimu, tunajua kwamba atawafuata.
Unawafuata.
Kwa hivyo moyo wa Farao bado ni mtu ambaye alikuwa ni mkaidi, ni mtu ambaye alikuwa na kiburi. Kwa hivyo hakutaka kuonekana ni kana kwamba ameshindwa. Mwalimu, sijui ulijifunza nini?
Nilijifunza, yani mwalimu umepeana very very good summary.
Naam.
Umeweza kutueleza juu ya pigo hili la mwisho, pigo la 10. Na vile umeweza kutueleza unavuna ulichokipanda. Wamisri walianza kwa kusema tuue watoto wa kiume, na wakawaua wakati wa Musa, na wakaweza kutenda maovu mengi kwa jambo hilo. Na tunaweza kuelewa kuwa baada ya hii Mungu amelipisha kwa kuwa wanavuna yale waliofanya. Kila dhambi na matokeo yake.
Tulianza kusema katika siku ya Jumanne, hakuna ile victimless crime. Ile unasema wewe kama mtu, acha nikunywe pombe, hakuna mtu naumiza. Wacha nitende hii dhambi, hakuna mtu naumiza. Hakuna jambo hilo katika, hakuna dhambi unaweza sema haina victim. Kama iku affect wewe, kuna mtu ina affect. Ule mtu anasema mimi najifurahisha tu, nina anasa zangu. Jua kuwa hata kama unasema una anasa zako, kama ni dhambi, kuna mtu itaweza kuaffect. Na leseni iliweza kutuambia tuweze kufikiria ni tumaiumia kwa dhambi ya mtu mwingine. Hivyo ndo leseni ilikuwa inamaliza ikitueleza. Umaiumia kama mwalimu Heri. Umaiumia mtu alifanya makosa wewe hukukua, lakini wewe waona the fruits of it. A good
Mwalimu, mara nyingi unapata labda darasani wewe haupigi kelele, lakini watoto wengine wanapiga kelele ama wanafunzi. Mwalimu anapokuja anasema darasa nzima limekuwa likipiga kelele, kwa hivyo anaambiwa nyote laleni chini ni waadhibu.
Aha.
Kwa hivyo wewe ambaye haukuwa unapiga kelele unakutikana kwa wale ambao walikuwa wanapiga kelele.
Kabisa.
Vile vile utapata labda mtu ni mlevi. Kwa hivyo huyu ambaye ni mlevi, labda pesa ambazo anapaswa kusomesha watoto wake anazitumia katika kileo.
Katika kileo.
Kwa hivyo anawanyima watoto wake maisha, anawanyima watoto wake elimu ama masomo kutokana na unywaji pombe wake.
Maisha mazuri. Masomo na
Kwa hivyo tunaona uamuzi wa mtu mmoja una athari kwa wengine.
Pasaka ilikuwa kuonyesha Mungu ameweza kutufia, yule mwanakondoo aliweza kufa. Adamu aliweza kutenda dhambi moja. Na dhambi hii moja ya Adamu imetupa maisha magumu hadi wakati huu wa leo. Adamu alitenda hiyo dhambi moja yeye peke yake. Na sisi wana wa Adamu bado tunaona the consequences. Tunapata kuishi maisha yaliyo magumu, tunapata magonjwa. Kwa hivyo kama vile leseni imeweza kutufundisha, Yesu aliweza kukuja kututolea hiyo consequence. Hiyo sasa ile kifo ya milele, Kristo aliweza kuja na kutuondolea jambo hili.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona maamuzi yetu na tabia halisi vinaleta matokeo, na ukweli mchungu ambao sisi sote tumeupitia ni kwamba sio sisi peke yetu tunaokumbana na matokeo ya matendo yetu mabaya. Wengine wakati mwingine, wengi sana, hata wengine wasio na hatia wanateseka vile vile. Hiyo ndiyo asili ya dhambi.
Ya kweli.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi. Mwalimu, sijui kama utatutamatishia kwa ombi.
Nashukuru sana. Naamini mtazamaji wetu umeweza kujifundisha mengi na tuweze kuamini na kuomba. Uishie milele Baba na Mungu wetu. Tumeweza kusoma na tukaweza kuelewa kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi. Ni Mungu ambaye ungependa tuweze kuokolewa. Unatuambia tuweze kuchagua maisha. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, somo hili liweze kubaki katika akili zetu, ili tunapoishi katika dunia hii ya dhambi tuweze kukumbuka kuwa tumeokolewa kwa gharama kubwa, na tusifanye mioyo yetu kuwa migumu tukijitayarisha kwa ufalme wako unaokuja. Tembea nasi katika wiki mzima, tufungue mawazo na zidi kutupa baraka zako, kwani tunaomba kupitia Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Amina.